Matumaini ya klabu ya Arsenal kushiriki katika michuano ya dimba la klabu bingwa barani Ulaya sasa imefifia. Hii inajiri baada ya vijana hao wanaonolewa na Mhispaniola Mikel Arteta kutitigwa mabao 2-0 na timu ya Newcastle hapo jana usiku. Bishabisha za Newcastle ziliwalemea Arsenal huku wakijifunga bao la kwanza katika dakika 55 kupitia kwa beki wao Ben White, huku naye Bruno Guimaraes akitia kimiani bao la pili katika dakika 85. Huku timu nyingi zikiwa zimebakisha mechi moja kabla ya msimu huu kukamilika, ndiposa klabu ya Arsenal imaliza katika nafasi ya nne bora, itahitaji kushinda mechi yao dhidi ya Everton ambayo imebakia, huku wakiomba Tottenham kupoteza mechi yao dhidi ya Norwich siku ya Jumapili. Usiku wa leo Southampton watakuwa wenyeji wa Liverpool ugani St Mary's, The Reds wakitafuta alama tatu muhimu zitakazowahakikishia kusalia kinyang'anyironi kabla ya wikendi ya mwisho ya ligi hiyo ya EPL. Kwa sasa Manchester City wanaongoza jedwali ya ligi hiyo kwa alama 90 huku na Liverpool wakishikilia nafasi ya pili kwa alama 86. Na katika tetesi za soka Ulaya, kiungo wakati wa timu ya Manchester United Paul Pogba, ambaye mkataba wake katika klabu hiyo unakamilika mwishoni mwa msimu huu, amegairi nia ya timu ya Manchester City kumsajili katika dirisha lijalo la uhamisho. Pogba ambaye ni mzaliwa wa Ufaransa alijiunga na Manchester United mwaka wa 2016 akitokea kule Juventus Italia, na klabu kadhaa kama vile Manchester City, PSG na Juventus zinammezea mate. Juventus inapigia upate kwa msajili Mfaransa huyo baada yake kutangaza kwamba hana nia ya kuchezea Manchester City. Kwingineko, klabu ya Barcelona inafanya mazungumzo na wakala wa mshambuliaji Robert Lewandowski ili kumsajili kutoka Bayern Munich. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amechezea timu ya Bayern Munich mechi 253 na kutia kimiani mabao 238 na mkataba wake katika klabu hiyo unakamilika mwishoni wa msimu huu. Nikiripotia Malewaka kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.